There is no operational enforcement. We are very much thankful.
Garboqolley goormaa loo imaanaa berri moogi.
Ma meesha.
Soo waa biyihii soo dadaato.
System biyaha wuxuu ku dhammaani jiray dariiqaas, laakiin hadda buuladan ilaa kor beera agteeda ayaa biyaha laga cabihaya.
Siku 7 iliyopita hii mtoto ijawashiwa moto, ijawashiwa moto. Naomba serikali kabla hii mtoto hajakufa njaa kwa mkono yangu. Naomba serikali ama mtu yoyote ambaye anasikia hii maneno yangu, naomba tusaidie haraka iwezekanavyo. Ndio naomba usaidizi kwa serikali kuu. Sina chakula chochote, sina nusu kilo moja ya mchele kwa nyumba, sina maji hata ya kukunywa, sina chochote. Niko na bibi iko kidogo mgonjwa, niko na shida mbaya sana, naomba nisaidiwe.
Wetu tunafikisha wale wa serikali wetu ya county na ya national yote, na wale wanafadhili, wanatoanga khairi wote, tunaambia watu wako na njaa sana, njaa ile na kiu na ukosefu wa maji iko mingi sana kila mahali. Tunaomba wale watu wanaweza, wako na uwezo kidogo kidogo ya binadamu, wajiharakishe na wasaidie watu wako na shida kwa kusaidiwa maji na chakula na kile kitu inawezekana, na hata dawa ya wanyama na ya binadamu wote. Tunaomba wakuje wengi na waharakike kuharakisha hiyo watu kusaidia. Tunaomba hiyo, na tunaambia serikali yetu ya county, tafadhalini, kama mnaweza, kati ya hii county iko watu wanakufa njaa, wa maskini wanakufa sana na njaa, na tunafikiria mnaweza kusaidia kiasi hiyo, kiasi ile mnaweza kusaidia, tafadhali watu wasikufe chini yenu. Angalieni vizuri na wajue kama Mwenyezi Mungu atatuuliza kesho mbele yake, mbele ya Mwenyezi Mungu tutaulizwa hiyo jukumu na hiyo swali ataulizwa, kwa nini ile kitu wewe unaweza, mtu amekufa njaa, kwa nini amekufa maradhi, kwa nini amekufa ukosefu ya maji? Tutaulizwa na Mwenyezi Mungu.
For example, for the last 3 years, we have a shortage of rain. We have no rain. So that now totally, there is a lot of droughts. Animals are dying throughout.
Goats are dying, camels are dying, and there's no livestock feeding. And also farmers nowadays they are not producing well because there's a lot of high price. Hata fuel imeenda, bei yake imekuwa juu, ndio imeleta shida. Otherwise, we are very much thankful. Thank you.
Hii maji ni kitu moja muhimu sana katika Mandera, hasa Mandera Town, wa hasa katika Bula Jamhuria na Boys Town. Kulikuwa na shida mingi ya kupata maji mbeleni, kwa sababu watu hasa walikuwa wanang'ang'ana kupata maji kila siku, ikiwa kwa jerrycan ama hata kwa punda ama kwa tangi yao. Kwa hivyo sasa kupata hii maji tunashukuru sana, tunasema asanteni sana kwa kufadhili hii miradi ambayo imesaidia na itasaidia watu wengi ambao hawajiwezi.
Itakuwa itawasaidia sana kwa wakati huu wa ukame, sababu mbeleni watu wakina mama walikuwa wanaenda kuchota maji kutoka distance mbali, lakini saa hii vile sasa hiyo maji ilikuwa imeletwa kwa karibu na milango zao, sasa hiyo shida nafikiri ni kama haitakuwa tena. Mara nyingi watoto wa shule walikuwa wanaenda kuchota maji kwa mbali wakisaidia wakina mama, lakini saa hii sasa maji imeletwa karibu yao na itawasaidia sana, hasa wakati huu wa ukame ambao mifugo pia inakufa kufa na tuko shida mingi ya maji. Sasa maji imepelekwa mbali na itawasaidia watu wengi sana inshallah.
Mandera County, this is the fourth failed season of the drought. So this means things are not good. The drought situation is biting. We classify drought in four phases. So for this county now, we are in the alarm phase of the drought. That means things are very, very serious. Livestock body conditions has worsened. Livestock are trekking between 20 to 25 kilometers. Most of the pans have dried. Most of the water sources, pans, dams have dried up. Boreholes are breaking down because of concentration of livestock, mainly the strategic ones have broken down because of concentration of livestock. Where they used to get water, there's no water now. The severity of the drought. Of course, you know, when it rains, it rains across, and you know, rain performs differently in different parts. So as I said, because of the four failed seasons, if you are to actually say which is the most affected, of course, the entire county is in need, is really affected in terms of drought. But Mandera East and part of Arabia are the worst places that are being affected this time round. Parts of Lafey, parts of Mandera South and Banisa. This doesn't mean that the other parts are okay. They are still bad, but these are the worst parts of the county that require immediate attention. As I said again, 433,728 persons require food aid immediately. A number of interventions are going on, but still it's not enough. Still it's not enough. We are planning as a way of responding to this drought. We are planning to procure feeds for livestock. It is still on course, and I think in the course of maybe this week or next week, we'll be able to distribute. We have a system that normally we go through in implementing this. So livestock feeds, that we call them pellets, 5,600 bags will be brought and will be distributed across. Mainly, this will be given to livestock that are just within the milking herds that are around, that maybe are so weak to move to very far distances. We are there to cushion those kind of livestock. So 5,600 of drought pellets will be brought and will be distributed. We are also in the process of doing water tracking. Of course, we'll prioritize through the coordination of the county steering group. We'll be prioritizing which are the areas that require water immediately, and we are planning to do water tracking to six wards within the county.
You know, drought affects all communities within this region. The only difference is it affects more the pastoralist communities than these Agricultural communities who are here. With these communities around here, usually you have the river, they do irrigation and those kind of things. But when the drought strikes also, you know, they also keep livestock. So that affects them during the period of the drought. With the water now here, you know, even the pastoralists who are coming from, let's say, Sero Hindi and those areas, now will be able to access water here instead of walking up to the river.